Mchezaji wa zamani wa Yanga Saido Ntibazonkiza amekanusha taarifa kwamba yeye hajasaini mkataba na GEITA Gold akihojiwa na kituo kimoja cha redio. Msemaji wa Geita Hemedi Kivuyo huyo hapa anafunguka kuhusiana na swala hilo.
Mpo kwenye mazungumzo au kashadondoka wino?
Kinachosubiriwa ni Saido kufika nchini na kwenda kukabidhiwa jezi. Kwa hiyo chochote, vitu vyote vimekamilika. Unajua wakati mwingine tukisema kila kitu sasa tayari hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, siku tunamtambulisha tutashinda cha kusema. Kwa hiyo lazima kwa makubaliano kwamba Saido anakuja GEITA tayari amekwisha. Lini anakuja, hilo ndio swali la kuuliza labda na vitu kama hivyo, lakini Saido tayari kila kitu isipokuwa tunatarajia hii ni Ijumaa leo. Matazamio yetu ni isifike Jumatano ijayo. Kati ya hizi siku kabla ya Jumatano ijayo hao ameshafika na tumemtambulisha, na hayo mengine ambayo yanasababisha kuwe na maswali mengi tutayajibia pale siku anatambulishwa yeye. Kwa hiyo wakati mwingine hatuwezi kusema moja kwa moja, lakini kuhusu kumaliza kwamba Saido ni GEITA Gold, fine, hilo halina shaka, hilo halina shaka Kawambwa.
Saido ni GEITA Gold.
Saido ni GEITA Gold, Saido ni GEITA Gold. Tunasubiri tu siku ya kutambulishwa kwake, na nadhani UFM nyinyi ni watu wetu wa karibu sana, tutakupeni taarifa siku moja kabla. Kama ni kesho tutaambia bwana ni kesho, kuwaweka watu standby kupitia Popo wenu, kwa sababu ndio nyumba kubwa ya kimichezo, tutakufahamisheni. Lakini tuwatoe shaka tu mashabiki, wapenzi wa michezo kwamba wengine wamekuwa wakihoji Saido ambaye amecheza Europe, Saido ambaye hakuna aliyetegemea labda kwamba atarudi, lakini hatorudi kupitia Dar es Salaam, atarudi kwenda kuchezea nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ndio watu wengi pia wanaona kama kuna mashaka mashaka hapo, why why why, maswali yanakuwa ni mengi hapo, lakini Saido ni mchezaji, kwa hiyo na anaweza kucheza soka popote. Kama amecheza Europe, amecheza Rolling Stone, ameanzia mpira kwetu kule Arusha, na anaifahamu Afrika Mashariki vizuri kama vile kwao. Sidhani kama atashindwa kukaa kanda ya Ziwa, na amefanya hivyo, ameifahamu Geita, tumezungumza naye, mambo yamekwenda kwa asilimia 99.99. Kilichobaki ni yeye kuja kukabidhiwa, na haya maswali machache ambayo hayajajibiwa bado yatajibiwa pale kwenye press. Ndugu yangu Kawambwa, mashabiki wa GEITA Gold ambao tunasapotiwa sana na GGML Jambo, wadhamini wetu, pia ndio wanatupa nguvu kuleta wachezaji ambao kwa namna moja ama nyingine wataleta ushindani. Hivi Kawambwa, unaona labda ni sawa kila siku tu tunaimba bingwa labda ni Simba tu, ni Yanga tu, ikivuka kidogo baada ya miaka 10 ni Azam. Toka amechukua ubingwa nadhani nani, Mtibwa, Kikuyu Stars, sidhani kama ubingwa tena umeenda nje ya Dar es Salaam.
Naam, haya.
Kwa hiyo ikifika mahali ubingwa unaenda nje ya Dar es Salaam, tutakuwa tuna uhalali wa kusema kabisa soka limekuwa kwa asilimia kubwa.
Naam. Sawa.